Umurage TV.
Muraho, amazina yanjye banyita Desire Rusingizwa, abandi CEO wa Bracket Consultant ikorera hano mu mujyi wa Phoenix. Tukaba dutanga serivisi nziza cyane z'amatax, aho dufasha abantu guclaiminga amatax yabo. Tukaba dushimira Imana ibyo yadushoboje umwaka ushize. Ikindi kandi tukaba dushaka kubiyegereza muri tax z'2020. Tukaba tubamenyesha yuko twatangiye ofisi yacu yuguriye, ikaba ikora ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba amasaha ya Arizona. Ni muri ubwo rwego rero dushaka kubashishikariza kugira ngo mwongere mugaruke mutugane, ikindi kandi mutuzane n'abandi bavandimwe. Nk'uko mubizi serivisi zacu ni nziza, igihe cyose udukeneye uratubona. Ikindi kandi tubana nawe mu gihe IRS kwandikiye lettre tukagufasha kuyisubiza, yewe n'abantu batarabonye amataxe, haba amastimulus ndetse n'amafaranga y'abana, ama child tax credit yatanzwe, mukaba mwatugana tukazabafasha kugira ngo muzayabone. Ahasigaye tukaba turabashimiye, tubifurije Noheli nziza ndetse n'umwaka musha muhire w'2022, dusaba kugira ngo Imana izabagure mu byo mukora byose. Murakoze.
Ilikuwa kikao juu ya usalama, kwa Kifransa wanaita Conseil de Securite Elargi. Tumeitisha watu wengine, si wale ambao wanahusika tu na usalama, ndio notable, wasage, viongozi mbalimbali walikuwa kwa shauri hiyo. Ilikuwa kuangalia hali ya usalama hapa kwa komine yetu ya Minembwe, hali iko namna gani, na ni hivyo tumepata wakati wa kusikiliza ripoti mbalimbali kutoka selon ma axe Kabingo, Kakangara, Kakenge, Kalingi, Ilundu, Kawela, Kivumu, Madegu. Tumesikia ripoti mbalimbali kwa sababu wanotable walikuwa pale, na ilionekana kwamba kwa ujumla tunaweza sema kwamba hali iko sawa, ila kuna matatizo ambayo hayapata suluhisho. Tatizo ya kwanza, kurudi kwa wadeplace, kurudi kwa vijiji vyao. Pili, kuna usalama mdogo ambao inaendelea kuonekana, watu wanakufa hapa mwa semaine passée. Kuna mtu ambaye amepigwa risasi hapa kwa Centre Madegu. Hiyo yote ni insécurité na kazi za upelelezi zinaendelea, hawajatupatia rapport kujua nani ambaye amemuua. Wala hayo na mengine ni hayo tulikuwa tunaangalia pamoja, nini tunaweza omba jeshi, nini tunaweza omba raia, nini na malalamiko mbalimbali. Kuna wenyewe walisema shida ya mashamba, hiyo yote, na kwa mwisho ikaonekana tuandae kikao ingine ambayo tutaenda kuingia kwa undani zaidi.
Lakini mkuu wa komine, tulisikia ndani ya kikao wanajeshi wakiwashutumu kwamba watu wa raia ambao wanaendelea kuuawa ndani ya Madegu Centre na hata Kiziba nafasi zingine, wakiwashutumu kwamba communauté Wanyamulenge ndio wameuana. Mna uhakikisho kwamba watu kama na hao ambao wamekufa ni wanane ambao wamewaua?
Unaona, sisi tuko na upelelezi wetu, kuna FARDC, kuna ANR, kuna polisi. Hao ndio wanahusika na ujasusi, upelelezi, kujua kwa undani. Hatujapata bado raporo yao ya kusema kwamba nani amemuua Fidele.
Lakini wote wamefika, ANR imefika, polisi imefika, tunasubiri raporo yao na ni hapo tunaweza kujua nani ameua.
Nini ambayo inasababisha ili wakaaji wa mingine ya karibu karibu warudie, wakimbizi ambao wamekimbilia hapa Minembwe Centre waanze kurudia kwao? Nini ambayo inasababisha?
Kuna shida nyingi. Unaona, kitu ya kwanza manyumba mengi imelunguzwa, hakuna manyumba. Pili, mashamba wengi wamelima ngambo ya huku, ifo wapate namna ya kwenda kulima, wajiandae kurudi. Tatu, usalama. Usalama kuko nafasi nyingi, eske usalama itatosha namna gani? Hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuangalia pamoja na MONUSCO, pamoja na jeshi, tuone namna kama inaweza wezekana hivi vijiji vya karibu karibu, naweza sema kama Biziba, Monyi, Irumba, Rutigita, Masha na Ruemba, Kivumu, hao ni karibu. Eske ni nini tunaweza fanya? Ni shauri ambayo tutafanya next week kuangalia kitu gani tunaweza fanya au kuomba kwa ngazi za juu tusaidiwe.
Tuliona ndani ya kikao hiki kumekuwa na kamati ya MONUSCO ilikuwa ikitokea kama Mabukavu au Uvira. Hatujue kama kuna masharti ambayo mliwapatia kuhusu kurudisha amani, kwani MONUSCO nayo inasaidia jeshi la taifa kurudisha amani ndani ya maeneo tofauti.
Kuna marecommandation yenye tumewaambia, ni mmoja wanatoka Goma na waza wengine Uvira au Bukavu, droit de l'homme, DDR na wengine. Tuliwaonesha shida ya Haut Plateau huku kuko shida nyingi sana. Barabara, tuna njia moja ya kutoka Minembwe kwenda Uvira na hiyo njia haina usalama zaidi. Sawa kwa kabila ya Wanyamulenge, hakuna Mnyamulenge ambaye anaweza fika kwa mlima aendelee mpaka Fizi, Baraka mpaka Uvira, hawezi fika salama, hakuna hatari, anaweza kufia njiani. Hiyo tukaomba kama serikali inaweza kujiimpliquer, ijiimplique, wajeshi wachunge njia, watu wote watembee. Kwa sisi wakati wa Minembwe, njia ambayo tunayobaki nayo ni hii ya avion, nayo ya ndege iko bei sana. Pili, tuliambia hao wageni ambao walikuya shida ya wanaisema kwa Kifransa absence de l'autorité de l'État. Kuanzia Bijombo, Maitombo huku kote, serikali itie nguvu watu, donc washimike serikali na waipate nguvu kupitia ma structure za l'État ambazo zinajulikana, administration, police, vyote vipate nguvu, na hiyo inaweza sababisha kuleta usalama na watu wote na kabila zote wanaweza rudi pamoja, kwa sababu mzazi atakuwa mmoja, yaani serikali, na hivi vikundi vyote vingine vinaweza isha, kunabakia nguvu ya leta na jeshi ambayo inaweza tuletea amani.
Asante mkuu wa komine, tunakushukuru kwa kumaliza. Mnaweza mkatoa ujumbe kwa raia wa Minembwe ambao wanaendelea kuishi ndani ya maisha magumu ya vita maka kama na hii.
Ujumbe tu ni ya matumaini. Tunatumaini tunakotoka ni mbali sana. Tunakofikia tunaona kwamba tumezungumza na ngazi zote za serikali, wengi wanaanza kuelewa kujua shida ambayo ni ya huku kwa Haut Plateau. Nawaza serikali kuanzia ngazi za juu watatumika ile iwezekanavyo na sisi tuweze kupata hiyo amani. Watu wajikaze, wajikaze, na tunashukuru wale wote ambao wamelima mashamba, ambao wanaanza pata chakula, wale ambao wamesaidia raia kwa masomo, matunzo ya afya, centre de santé, hopital, tout ça. Hiyo yote mchango wao imetusaidia kuishi Minembwe, na hiyo tunashukuru kabisa na tuendelee kutegemea.
Bourgmestre wa commune, tunakushukuru sana.
Asante.
Umurage TV.